Wakaanza kutibu hiyo polycystic ovarian syndrome, but sikuwa napata nafuu. Sa ndio baadaye daktari wakadecide wafanye surgery ndio waone nini inaendelea ndani. Kufanya ndo sasa waliweza kujua ni hiyo endometriosis, sababu sasa waliziona. Hizo zinakuanga kama growth inashika viungo vya mwili. Ile time ilipatikana ilikuwa tu kwa reproductive organs. Imeshikilia uterus, ovary, bladder, but now it's a progressive disease. It continues. So over time ika spread almost the whole abdomen.
Wow.
Yeah.
Kuna wanawake wengi kwa hivi sasa, by the way, maanake kwa mara kwanza kusikia kuhusiana na ugonjwa nilisikia kutokana na Jambi. Najua unamjua Jambi.
Yeah.
Jambi, once upon a time we happened to work together plus fulani.
Yeah.
Nikaona amekuwa na safari ndefu sana, akaenda Amerika, akaketi takriban aliketi kwa miaka mingi sana.
Yeah.
Inaonekana ni ugonjwa ambao wanawake wengi maybe hawaelewi. Maybe kulingana na experience yako, mwanamke ambaye anasikiliza kwa hivi sasa, maybe amekuwa akipata the same problem, anakwenda kwa madaktari, wanampima, wanasema ni kitu chengine, na maybe ni ugonjwa ambao unaozungumzia kwa hivi sasa. Symptoms huwa ni kama gani hivi? Unaweza kuambia mwanamke ukianza kusikia hivi na hivi na hivi, fanya hivi, unaweza kuwasaidia namna gani?
Okay, the most common symptom is very painful periods. Then irregular periods zinakuja hazina cycle, zinakuja like inaweza kuja one week after imestop. Irregular, then kuna kuumwa na mgongo, kuumwa na kichwa, kuwa na shida ya digestion, kuwa na shida na bladder. Basically more or less, but the main symptom inakuanga unakuwa na uchungu more than ile unafaa kuwa nao, uchungu mwingi sana.
Wakati ukiwa kwenye hedhi zako?
Ah, hata saa ile haziko.
So huo uchungu uko pale, uko katika tumboni ule uchungu.
Eh.
Kwa hivyo sio lazima ati uko katika hedhi ndio upate uchungu.
Eh.
So unakuja tu wakati wowote ama?
Sai kama kwangu inakuanga full time. Hiyo uchungu iko full time. So lazima nikuwe on painkillers full time.
Kwa sababu wewe ni anytime lazima ukuwe na painkiller.
Kila hata sasa nasikia uchungu.
Pole sana jamani. I'm very sorry.
Asante.
So how is the treatment? Treatment iko namna gani? The process ya treatment ya ugonjwa iko kivipi?
Sasa hapo ndo kunakuanga na shida. Ni ugonjwa hata huko Amerikani haujulikani vizuri. Hawajaijua the cause of the problem exactly. Kuna kuanga na nini, wanakuanga na guesses, it could be this or that, but hawajai kuwa na a specific diagnosis of what the disease is exactly. So there's no specific cure for it, as in, and there's no specific treatment for it. So madaktari ni kujaribu, wanajaribu na dawa za hormones. Pia unaweza fanywa hysterectomy, unatolewa uterus, ovaries, lakini ugonjwa wenyewe unaisha, itaisha saa ile utafika menopause.
Ndio.
That's when ugonjwa wenyewe itaisha.
So ni ugonjwa tu ambao unaisha tu wenyewe tu kivyake ukifika menopause.
Ukifika menopause.
Ehe.
Sasa unacha kwa you know, it's a reproductive disease. It feeds on your estrogen. Na ukifika menopause, your body stops producing estrogen. So that's when the disease actually just ends.
So kwa hivi sasa unataka kuniambia kwamba huko under any medication ambayo unatumia tu ni painkillers peke yake, ama what daktari wako anakuadvise kitu gani kwa hivi sasa, Wairimu?
Saa niko ana ka sasa I was done a hysterectomy last year. Kutoa sasa hiyo ovaries na uterus in the hope that ugonjwa itaisha. But unfortunately ilikuwa imespread sana. Haikuwa kwa reproductive organs peke yake, ilikuwa imeenda kwa intestines, tumbo, bladder, pelvis.
So removing the uterus and ovaries ili stop bleeding, but it didn't stop the disease. So right now I'm on hormonal treatment. Dawa za kujaribu kusuppress estrogen kwa mwili, sababu it feeds on estrogen.
Na inasaidia labda? Unaona kama kuna vile maybe una haya matibabu maybe yanakusaidia kivyovyote?
As of now bado sijasikia ikisaidia, but unafaa kukunywa for a very long time. 'Cause ubaya ya mwanamke, you created, unajua vile umeumbwa, your body has to produce estrogen one way or another. So hata ukisuppress from this side, itajaribu kutoa from another side. So hata saa nikinapatiwa dawa za kusuppress estrogen, but at the end of the day bado mwili ita produce estrogen. Na as long as mwili ina produce estrogen, huo ugonjwa hauwezi isha.
Labda unafanya nini maishani Wairimu kwa hivi sasa? What do you do? Unafanya nini maishani?
Okay, I used to be employed, but sasa nikashindwa kufanya kazi sababu ya hiyo kushinda nikiwa mgonjwa, kuchukua leave. So at the moment nafanya kazi ya online, nauzanga magari.
Unauza magari online. Labda unajua kuna magonjwa hapa nchini Kenya ukiyasikia unasikia kwamba it's too expensive to treat.
It's too expensive.
Labda kutreat ugonjwa uko namna gani?
It's very expensive. Sababu hizo dawa kwanza za hormones, they are very, very expensive.
Labda kama pesa ngapi hivi, if you don't mind to share?
I'd say,
Dose ya how long for how much?
let's say per week, I use around 7,000 on medication.
7,000 per week.
Hiyo ni dawa tu. Na saa, if I happen to go see a doctor, like now my doctor consultation is 4,000.
On a weekly basis. Lazima umuone daktari.
I see him after 10 days.
Weh. Story ya Wairimu msikilizaji hiyo. Ambapo leo kile kitu nataka tufanye. Maana ni ugonjwa nimusikia sana, lakini na inasemekana kwamba kina dada wengi by the way wanaumia na ugonjwa lakini hawajui. Namuona ameufanyia utafiti sana by the way Wairimu huu ugonjwa. Ameufanyia utafiti sana. Ukimsikia vile anavyoongelea anauelewa vizuri sana. This is the day ambao ningelipatia chance kina dada ambao wananisikiliza kwa hivi sasa. Maybe you have somebody. Ama maybe kuna mtu pale nyumbani ambao mnamuona na zile dalili. Ama hata maybe pia anaweza kuwa maybe yuko bibi yako pale nyumbani na maybe yuko na hizi dalili anaumia, lakini hamjui ni kitu gani ambacho kinatokea. I want you to ask questions. Ningelipenda upate kujua mawili matatu kutokana na Wairimu. I can ask questions, lakini maybe wewe uko na personal questions ile ambayo ungelipenda kumuuliza Wairimu na kujua mengi na kujifunza mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa ambao anauzungumzia. Kuja nikuulize Wairimu. Kwa hivyo ikifika wakati wa hedhi, bila shaka tunajua kwamba ikifika wakati wa hedhi unakuta kwamba yule mwanadada kuna bidhaa fulani lazima atumie, maybe sodo. Ushaona? So hauoni kabisa hedhi zinaingia ndani ya tumbo.
Zinatoka, lakini bado kuna ile inaingia ndani ya mwili.
Zinatoka lakini bado kuna zile zinaingia ndani ya mwili. Swali la kwa Wairimu. Amekuuliza, je, vile kwa hivi sasa uko na hii tatizo, ukiwa na ugonjwa labda huwa mwanamke kuna uwezekano maybe ya kupata mtoto?
Okay, kuna uwezekano, lakini one of the main things inafanyanga ni it causes infertility. Kupata mtoto ni ngumu sana. Kwangu nina mtoto mmoja kijana, nilimpata before nitolewe uterus. Lakini ni ngumu sana.
Lakini wakati pia ukimpata mtoto wako bado ulikuwa na hili tatizo pia. Kwa hivyo kwa ufupi, Wairimu ni mtu ambaye umeolewa.
Nilikuwa, lakini sasa tuliachana.
Mliachana na bwana. Labda mliachana kwa sababu ya ugonjwa?
More or less.
More or less, huh? All right. Kuna mtu anauliza kwamba labda ukiwa na hiyo shida, unajua kuna vitu vingine ambavyo ni naturali. Ushaona?
Maybe ukiwa na hiyo shida, labda mtu anaweza kufanya kile kitendo cha kimapenzi.
Unaweza, but inakuanga uchungu.
Shida.
Na during the okay, when you're having sexual intercourse, it's very painful. Yeah, but it's possible.
It is possible. Kuna mtu anauliza hapa, je, uko na marafiki? Tangu maybe ujikute kwamba uko na ugonjwa, kuna watu wamekushikilia kwa karibu, uko na marafiki ama kuko namna gani? Uko na help yoyote? Because umetuambia kwamba 7,000 every day. How are you managing, by the way?
Usaidizi kutoka marafiki.
Usaidizi kutoka kwa marafiki.
Na watu hata wengine sijui, just help from people.
Kimaisha tangu upate ugonjwa maybe umekufanya namna gani? Labda kuna vile unakusumbua akili ama una deal nayo aje? Kuna vile maybe unakupatia stress ama how are you dealing with it? Because inakaa ni kitu ambacho kinasumbua jamani, kugonjeka for 10 years. Umedeal nayo namna gani?
Imekuwa ngumu sana kwanza kwa sababu ya okay, during those 10 years nimefanywa 13 surgeries.
13 surgeries.
So hiyo kuenda kushinda hospitali, kufunguliwa, kufungwa, kwenda theater, the cost of the treatment. It has been a very, very long and traumatizing journey.
Anauliza tena nani huyo hapa, anaitwa nani hapa, nikimwangalia pale anasema Enoch. Signs ni gani? Amekuambia kwamba signs pale vile utakuwa unapata pain sana na utakuwa unapata hedhi zinakuja tu wakati wowote. Ni signs zingine. Sign nyingine ambayo ulisema pia ni gani?
Kuumwa na mgongo, kichwa,
Kuumwa na mgongo, kuumwa na kichwa.
shida ya tumbo, nini like digestive problems, especially kama uko na periods.
Ndio.
Then depending on how advanced it is, pia shida ya kwenda choo ndogo na kubwa.
Inakuwa pia ni matatizo. Hizi 13 surgeries ni kitu gani ambacho walikuwa wakitafuta katika 13 surgeries? Ama nini wamekuwa wakitoa katika 13 surgeries? Operation 13. Nini kilikuwa kinafanyika jamani katika operation 13 hizi?
As nimesema ni kitu inakufanya ukuwe na growths kwa mwili. Na saa hizo growths zinafanyanga mwili viungo vishikane. Inakuwa na kitu inaitwa adhesions. So most of them have been to separate organs. Na pia nimekuwa napata hizi ovarian cysts mara before I was removed the ovaries. But mostly it's been to try and manage the pain.
To try and manage the pain.
Yeah.
Signs zote hizo kwamba ukiwa na kiuno, ukiwa na tumbo, ukiwa katika heavy inamaanisha kwamba uko katika endo.
Hapana.
Okay, inaweza kuwa tu maybe tu
Normally unajua mwanamke anaumangwa.
ndio.
Ni vile tu saa ya ukikuwa na endo inakuwa extreme. It becomes very, very extreme.
Very painful. Kweli kuuliza aje, tumbo limegawanywa katika pande mbalimbali, kuna upper na kuna lower. Hii pain iko upande gani sana sana?
Depending on stage ya ile stage uko nayo, kuna stage 1 to stage 4.
Ndio.
Most of the time mtu anaumangwa na pelvis area huku chini.
Ndio.
But sasa kaa mimi yangu ime spread mpaka juu.
Ndio.
Sasa mi tumbo yangu yote huuma.
Na ukiwa tuseme ukiwa unaumwa na tumbo, labda kuna vyakula unakula, vyakula vingine haukuli, ama chakula chochote pia kinaingia tumboni tu. Maanake kwa mfano mtu akiwa maybe kwa mfano na ulcers, unakuta kwamba maybe haizi kula acidic foods, haizi kula maragwe, haizi kula sukuma wiki, haizi kula labda wewe chakula chochote unala, ama kuna vyakula vile ambavyo haviwezi kuingia katika tumbo lako.
Okay, mtu ana advice yangu uavoid chakula iko na wheat sababu ngano na chakula ina mafuta nyingi, ukule vegetables nyingi, basically usaidie tumbo kudigest chakula easily, ndio itapunguza uchungu yako.
Ndio. Ndio.
Uavoid nyama sana, kwanza red meat.
But basically wheat ndio inakuanga mbaya sana.
Wheat inakuwa mbaya sana. Kwa hivi sasa tukiwa tunaongea unakaa uko in so much pain, by the way, Wairimu.
Yeah.
Are you in pain?
Yeah.
Pole sana Wairimu. Pole sana jamani.
Imekuwa.
Labda kwa kina dada ambao pia wanapitia tatizo kama lako, ungelipenda kuambia kitu gani, Wairimu?
Si mwisho. Kama saa mi nimeishi miaka 10 nayo na bado niko. Na but ni the most important thing is upate diagnosis. The more unakaa bila kujua, the worse itakuwa kwako. 'Cause nimekwambia ni a progressive disease. So ukikaa nayo na huendi kuona daktari, itaendelea tu ikikuharibu mwili. Especially kama haujapata mtoto. Na kama uko nayo na haujapata mtoto, jaribu kupata mtoto haraka. Sababu again ni progressive. Inaendelea inaenda inaharibingi kwanza fallopian tubes na ovaries sana. Sababu hapo ndio inaattackingi kwanza.
Kama hujapata mtoto, jaribu upate mtoto. Na ukiwa mjamzito, kwa mfano ukiwa na hili tatizo, pain bado pia utakuwa unazifeel. Kwa mfano kama ukiwa mjamzito bado you'll still experience the pain.
Mi kwanza yangu niliumwa the whole 9 months.
Unaumwa tu day and night. Wah. Langu ni kusema pole Wairimu, by the way. Pole sana. Anaitwa Wairimu akishare masaibu yake, and you are very strong, by the way.
Asante.
Tuko mbele pamoja. Najua itaisha. Vile umesema kwamba sio mwisho, I know it will, itaisha tu. One day, one time itaisha. Tutakuwa paka katika studio tutacheka, but leo, today we cannot laugh. I wish we could laugh, but today hatuwezi kucheka, by the way. But I know I'll call you one of these days, we'll laugh, by the way. Kuna Mwashumbe, unakumbuka nikikwambia ile story? Sasa ni kupoa. Asante sana.
Amen.
Thank you very much. Ama vipi, anaitwa Wairimu akishare story yake, by the way. Ugonjwa unaitwa
Endometriosis.
endometriosis. You can go do research, by the way, about this disease. Endometriosis ni ugonjwa ambao unasumbua sana kina dada, by the way. Ni ugonjwa ambao kina dada wengi ambao hawaelewi endometriosis, hawaujui. Lakini Wairimu amekuambia kwamba ukisikia zile signs kadha wa kadha ambazo amekuambia, amekusikia zile signs kadha wa kadha amekuambia, bas unafanya hivyo. Labda Wairimu, leo unajisikia unataka ni ungelipenda ni upate usaidizi gani kutoka Radio Maisha? Because vile umeniambia kwamba it's too expensive. 7,000 every day.
Per week.
7,000 per week. Labda tukusaidie vipi leo? Tukusaidie vipi? Labda kuna pay bill, kuna pale tunaweza kurusha kitu hivi, maybe kupige boost kidogo. How can we help? Just feel that we need to do something for you, Wairimu.
I have a pay bill.
Ndio?
Ni 7010177.
70 70 10 177. 70
10
10
177.
177.
Jina itatoka Medical Appeal for Nimzi.
Medical Appeal for Nimzi 7010177. Ukiona umeguswa, ungelipenda kutembea na Jani na Wairimu katika matibabu yake every week, jamani, 7000 bob pesa taslims hapa nchini Kenya. You can do something, by the way, katika hiyo paybill yake ambayo ni 7010177. Yani 7010177, that is the paybill number. You can do something. Ni sisi kwa sisi jamani, tushikane na tujue mambo yanakwenda namna gani. 7010177. All the best, my dear Wairimu. We love you so much, by the way.
Thanks a lot.
Tuko mbele pamoja.